Another day tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV kwenye kipindi chetu cha The Birian Show. Upo na mtangazaji wako QTD, QT Denga au unaweza ukaniita QT Designer. E bwana, kipindi chetu kimedhaminiwa na Geju Printing Press ambao wanahusika na kuprint matisheti, mabango na pia na vipeperushi. Geju Printing Press wanapatikana hapa hapa Masasi mjini mkabala na stendi kuu ya mabasi, au unaweza ukawasiliana nao kupitia namba ya simu 0715507823. Bwana, leo tupo na mgeni wetu producer Bada. Tutaenda kujua mengi zaidi kuhusiana na yeye, safari yake ya maisha, mahusiano na shughuli zake pia binafsi. Karibu Bada.
Asante sana.
Mambo vipi?
Kama kawaida, si unajua tupo.
Za miaka. Mpenzi mtazamaji, huyu ni Bada. Bada, unaweza ukawatambulisha wapenzi watazamaji kwa majina yako matatu?
Mi kwa majina yangu ya makaratasi naitwa Omari Ali Kundoela, lakini ya maarufu Bada.
Omari Ali Kondoela, na kuna jina lile la Omilaiza.
Ya Omilaiza the same.
Kwa hiyo una Omilaiza pia una Bada.
Ya.
Bada limetokea wapi?
Kwanza kabla ya Bada maana yake ilianza Omilaiza. Nilipoanza kuimba mziki, kuna mwanangu mmoja hivi nakumbuka ilikuwa Paxi, akaniambia, mimi nilikuwa naitwa Omilei. Kwa hiyo akawa ananiambia hamna, wewe unafaa kuitwa Omilaiza, kwa sababu alikuwa ananikuta sana kila akifika Paxi ananikuta na warekodia sana wenzangu. Yaani kipindi niko Paxi pale ilikuwa kazi yangu kurekodi rekodi, tunarekodi wasanii wenzangu. Kwa hiyo jamaa akasema, da, sema wewe wewe inabidi uitwe Omilaiza.
Naitwa Omilaiza baada ya Omilei.
Ya, yani kwa sababu ya Liza yule producer. Siku zimezidi kwenda, lakini mimi sio producer kipindi hicho. Baadaye ikaja nahisi mwaka 2017 hivi au 18 hapo kipindi nimeanza nafanya production. Kuna mwanangu mmoja hivi, huyo nimemsahau. Hilo jina Omilaiza alinipa mshikaji mmoja anaitwa Black Tembo.
Na Omilei
Alafu Omilei hili lilikuja shuleni tu, shule.
kishule shule.
Yeah.
Elimu yako umefikia hatua gani?
Elimu yangu mimi ni kidato cha 4.
Kidato cha 4.
Yeah.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nilifaulu kwenda shule moja inaitwa Tambaza, lakini baadaye mimi mwenyewe nilikataa.
kwa nini ulikataa?
Nilikuwa nahitaji nifanye mziki.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda mziki kuliko shule?
Yeah, kwa sababu hata kipindi nimemaliza shule, yani mpaka namaliza shule nilikuwa sijui kazi nyingine yoyote ambayo naweza kuifanya zaidi ya mziki, ingawa nilikuwa nafaulu vizuri.
Okay. Kwa hiyo ulivyomaliza form 4 safari yako ya maisha ilianzia hapo.
Yeah, ikaanza hapo, lakini nakumbuka baada ya kumaliza form 4 ndo nimerudi hapa Masasi, maana nimesomea Mtwara. Nilivyorudi hapa Masasi nikaanza mziki, then mpaka nikawa producer. Hivyo kuwa producer katikati hapo wazazi wangu pia wakasema, basi tukupeleke hata chuo kidogo upitie. Yeah, ndo nikapata nafasi Njombe kwenye chuo cha udaktari. Nikaenda nikafanya ndani ya muda tu mfupi hivi, tena nikazingua.
Kwa sababu akili yako yote ilikuwa inawaza mziki.
Yeah, kipindi nipo Njombe nakumbuka ilikuwa watu wananijua tu kama mtu wa kawaida hivi, tunakaa nao. Hawajui kama mimi nimesha na music na video zangu, labda nafanya na kipaji changu tofauti na muziki. Lakini siku zilivyozidi kwenda, kuna mwanangu mmoja alichukua simu yangu akakutana na video ya wimbo wangu. Ameangalia ile video, ananicheki na mimi ananiambia, wewe huyu mbona kama ni wewe? Yeah, nikamwambia ya ni mimi. Akasema mwanangu wewe mbona unaimba fresh nini? Nikamwambia mimi mwanangu sio kuimba, mimi pia ni producer. Akaniambia basi kama vipi weekend twende studio nikupeleke, mimi kuna mwanetu mmoja anaimba imba, twende studio. Nikaenda studio kweli mwanangu, wakanitambulisha fresh pale na nini na mimi,
Hiyo ndo kwa mara ya kwanza.
wakanipa nafasi ya kufanya kazi. Nilipofanya kazi sasa Njombe kuna mziki sana wa gospel, ni watu wa dini sana ya.
Kwa dini sana.
Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea pale, mimi nilivyopiga tu kodi ya Bongo Flava, wale wasanii waliokuwa nje wakaingia ndani.
Wote.
Alafu malipo ya kule ya mziki hapo juu.
Kwa hiyo nilijikuta nimefanya kitu ambacho mimi nilikiona ni rahisi sana. Yaani nilifanya nyimbo moja wakaimba wasanii 6.
We.
Alafu kitu rahisi na nililipwa hela nzuri. Ile hela nilivyolipwa nikasema hapa sasa chuo inabidi kidogo wawe wananituatua fulani. Kwa hiyo
Kiasi gani cha pesa kilikufanya mpaka ukasahau tena chuo?
Yani kiuhalisia umeelewa, kwa sababu pale kwa production wanalipa 150,000. 150,000 mimi nililipwa 70,000 na studio ya mtu. Unaelewa? Yaani ukiangalia kwa hali ya kawaida tu nikajua huku ni sehemu ambayo naweza nikaingiza kipato.
Okay, Bada. Kwa hiyo baada ya kuachana na issue za chuo ukajikita kwenye muziki.
Yeah, nikarudi tena Masasi. Nimerudi Masasi kwa sababu studio yangu nakumbuka nilivyorudi studio ilikuwa kuna baadhi ya vifaa ambavyo nilikuwa navyo sikuvikuta. Kwa hiyo ikabidi tena nianze kuhangaika kidogo kurudisha vitu. Ila ujio wa pili ndio ujio ambao mimi umekuja kunitengeneza. Yaani baada ya kurudi chuo, nilivyorudi chuo kufika Masasi ndio nikaja sasa kuwa ile known sana, yani unajulikana, unafahamika, yani watu ile kunijua sana kwamba baada nini anafanya hiki anafanya hiki baada ya kurudi chuo.
Kwa hiyo umaarufu wako uliupata kupitia mtu au umaarufu wako uliupata kulingana na kazi yako?
Kazi kwa sababu
Kazi yako gani ya kwanza ambayo ilikuletea umaarufu?
Mimi nakumbuka as Ommy Laizer, kama Ommy Laizer, yani naimba, watu walikuwa wana, yani nilikuwa na jina langu, lakini nilivyokuja kufanya production ya muziki iliongeza zaidi, kwa sababu nahisi production, kwa sababu nafanya kazi na watu tofauti tofauti, na pia yani unaweza ujue mziki unaweza ukawa nyimbo yako wewe peke yako ikawa imesikika ikazimwa, lakini ukiwa unafanya production nyimbo zinakuwa nyingi. Maana yake redio ikipigwa nyimbo fulani, amefanya baada, inakuja nyingine baada ya 3 4 baada, unaelewa? Lakini ukiwa na ngoma moja, yani kama msanii unasikika mara moja sawa. Sana sana vipindi siku hizi hawapigipigi nyimbo nyingi nyingi za mtu mmoja.
Tukija kwenye mahusiano, Mchumba wako wa kwanza mlikutana wapi?
Yeah. Oh. Maana hapo
Maana hapo upumue kwanza.
Ujue mchumba wa kwanza huwezi kumsahau kikweli.
Ni kweli kabisa.
Mchumba wangu mimi wa kwanza, mwanamke wangu wa kwanza kabisa nimekutana naye mtaani.
Mtaani.
Mtaani kwetu, yani kwamba kitaa ile tunakaa, mimi naenda shule Colony Division hiyo Mtwara. Naenda nikirudi nikakutana na huyo mwali mtaani kwetu.
Ilikuwa vipi? Ulimtongoza kwenye simu au live au ilikuwaje?
Kwanza katika mtu ambaye kwanza alikuwa ana feel shy sana kwenye kumfuata mwanamke ni mimi. Mimi nasema ukweli. Kwa sababu mimi issue kusema kwamba nimfuate mwanamke nimtongoze, hicho kitu kilikuwa tatizo kubwa sana Sasa hivi haiwezekani.
Kwa muda huo au mpaka sasa?
Lakini nilikuwa kiukweli nilikuwa namuonea aibu nini. Nikawa yeye anajua kwamba huyu mshikaji ananipenda, afu si unajua nyewe watoto wa kike mkijua mshikaji ananipenda mnachalazia fulani hivi. Kwa hiyo mimi nikamfuata mwanangu mmoja anaitwa Razaki. Nikamwambia peace, mimi nimeielewa. Ananiambia unyama unyama.
Kwa hiyo mpaka leo upo naye?
Hapana.
Kwa nini mliachana?
Wamepita vidudu ndoige kibao katikati hapo.
Sababu gani mliachana?
Parefu, ujue mimi stori zangu zinakuwa ndefu Lakini
Haina shida. tupe sababu.
Sababu nahisi sababu kwanza kuna utoto. Alafu pia katika ukuaji ujue kuna umri fulani mkifika fulisheji fulani hivi mkifika, hasa hiyo inakuwa kwa kidato cha pili, kidato cha tatu. Umeona maeneo hayo hapo inakuwa mkifikia kwenye mkiwa kwenye mahusiano mkapita muda huo mnaishi vizuri huko mbele. Kwa hiyo mimi na yeye tulipitia foolish age ambayo yeye kwa upande wake yeye, kwa sababu mimi mara nyingi nikiwa na mwanamke na kuwa naye mwanamke ambaye watu wanakuwa wanamfahamu Yeah.
wote. Kwa hiyo mahusiano yako yanakuaga public.
Yeah. Kwa hiyo yeye katika mahusiano mimi na yeye Tulivyokuwa kwenye mahusiano kuna kitu kilijitokeza. Alipata ujauzito wa mtu mwingine, ni kiufupi.
Ulijisikiaje au uliipokeaje hiyo taarifa?
Katika kitu nakumbuka kiliwahi kunitesa ni hicho. Mpaka yule yule mwanangu Razaki tena ndo akaja akanifuata, akaniambia ndugu yangu, kwa sababu mi yule mwanamke nilikuwa namkea sana, namkubali na nini, ila akaniambia mwanangu Mwali ana mimba ya mtu fulani hivi hivi na hivi. Na baadaye pia rafiki yake akanichana. Kwa hiyo alivyokuja Razaki alikuja kunisanua kabisa na akaniambia kama vipi tupotezee.
Achana naye.
Umeona, hata mimi pia nikasema huyu napotezea. Nilivyopotezea sasa ujue mtu ukimzoea ile, yani unamzoea kila siku, ya ilikuwa inaniletea shida.
Kwa hiyo ilikuwa inakuletea shida.
Uona
Ili ujue kwamba yule mwanamke au mwanamke uliokuwa naye yupo pamoja na wewe, uaminifu gani akuonyeshe?
yeah. Ujue kuna mambo mengi. Kwanza time, naelewa. Muda ambao yanakupa. Muda sahihi, ujue kuna muda sahihi ambao mwanaume anahitaji apatiwe. Ndio maana mtu anasema nyumba ndogo, nyumba ndogo hawezi kufaidi, uishi vizuri. Mimi naamini kwamba ukiwa na mwanaume wako kama usiku yupo katika umri wa mahusiano mzuri, usiku uko naye, mchana labda mnafanya mishemishe, night uko naye, hivyo vitu kama hivyo, umeona. Na uwezi ukajaji mchana uanze kumfuata fuata mwanamke wako ameenda sehemu fulani sijui nini na nini, hamna. Na hata kama anatoka usiku, umeelewa, sio kwamba ufuatane naye na nini, hamna. Unajua kwamba ratiba, kuna issue hii, kuna party, mimi naweza kwenda, mimi hiyo siwezi kwenda, naendelea na mambo yangu, mama nenda, utatoka na atatoka labda na mwanao au mtu yoyote yule anaenda naye. Mimi naendelea na mishemishe zangu, lakini all in all kwamba mwanamke ambaye sio mdanganyifu anajulikana yani. Na mwanamke ambaye ni mdanganyifu anafahamika tu vizuri yani.
Kwa hiyo bibi wa sasa yupo huru. Anafanya anachokitaka.
Yani mimi mpenzi wangu mwenyewe anajua maisha yangu mimi, anajua lifestyle, anajua wapi kwa kunipata na mimi najua wapi kwa kumpata.
Kwani ndo yule ambaye ulimwimbia nyimbo? Tuambie, ndo huyo huyo au?
Hapana, nampenda.
Sijakataa, sijasema umpendi, najua kwamba unampenda.
Yeah.
Ndio yule yule ambaye umemwimbia nyimbo au?
Tufanye hivyo, ndio hivyo inajulikana.
Tufanye au ndo yeye?
Ndio hivyo, ndio hivyo, siwezi nikazungumza hivyo na nini, hamna bado.
Okay. Ukazungumza
Sasa hivi sitangazi uchumba, natangaza ndoa.
Bada, mwanamke wa sasa ulimpendea nini au kitu gani ambacho kinakuvutia kinasababisha uwe unampenda?
Yeah. Ujue mahusiano bwana. Muda mwingi ni uchizi. Kwanza kitu ambacho nimempendea, ujue mimi nampenda binadamu. Yaani mimi nikipenda nampenda binadamu. Nampenda binadamu. Kwa hiyo ana ubinadamu ndani yake. Umeelewa? Ujue mtu huwezi ukamwangalia kwa appearance tu nje au unavyomjua wewe kwa nje, ila ana ubinadamu sana ndani yake. Alafu pia napenda tabasamu lake. Angekuwa karibu ningekuwa namuelekeza vitu vingi, lakini mwenyewe vingi navipenda.
Ambavyo anavipenda.
Pia ananijali, yani ile kwamba na stress, nikiwa na stress nini, nimetoka zangu studio nimechoka na nini, ananikea vitu kama hivyo.
Okay, kwa hiyo umesema kwamba unapenda mwanamke ambaye anakupa muda.
Yeah.
Muda, eh?
Yani muda wake pia ananipa mimi.
Muda wake anakupa wewe.
Yeah, ananipa. Yeah, hicho kitu muhimu.
Lakini juzi juzi tu hapa ilionekana, japo hujataka kumtaja, ilionekana kwamba yupo maeneo fulani ambayo wewe haupo kwa muda huo.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Haupo kwa muda huo, then ukapigiwa simu, ulivyopigiwa simu ukaenda pale, ulivyoenda ukamkuta yupo na bwana mwingine, yani yupo na mwanaume mwingine.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Ehe, ulivyofika pale ukamkuta na mwanaume mwingine, yani akakufokea, akakwambia kaa pembeni tu.
Ujue, ngoja nikwambie, ndio maana nimekuambia yani mahusiano ni vitu ambavyo kila mtu anaweza akajenga kitu. Umeelewa? Na Huwezi ukawaacha watu wasiongee mambo. Umeelewa?
Lakini watu waliwaona.
Mimi binafsi, ngoja nikwambie, mwali wangu, yani mpenzi wangu mimi, umeelewa? Anaweza kutoka mimi sipo. Umeelewa? Ukakutana naye sehemu yoyote, ametoka, mimi sipo, mimi naendelea na kazi zangu, kwa sababu sio, kuna muda sio kwamba kila sehemu nitokee mimi. Umeelewa? Wakati huo yeye ana uwezo wa kwenda na kurudi. Umeelewa? Ujue kuna mtu mmoja aliniambia kwamba, aliniambia kwenye maisha, ndugu yangu, hata kama ukamkuta, yani ukamkuta mwanaume mwenzio yupo tumbo wazi, umeelewa? Amevua shati lake, upo tumbo wazi nyumbani kwako kwenye sofa hivi, usifike kufika na kufika ukafikia nini?
Kumfokea.
Kumuua. Unaelewa? Kufika na kufika ukafikia kuua au kufanya tukio lolote baya, kumbe hujui ni ndugu yako amekaribishwa maji na nani wako, mtu wako. Umeona, alikuwa anakusubiri wewe, wewe ufahamiani naye, umefika umemuua mtoto wa babako mdogo. Umeelewa? Wewe itakuwa mwanamke huyu, nimekufuma, huyu ni nani ugoni, utasikia huko nimekufuma naye, umeona, nimekufuma naye na hivyo, umeona. Ila binafsi nikwambie tu kitu kimoja, yani kwa upande wangu mimi kitu ambacho nakifahamu, umeelewa? Na kwanza na uaminifu na mtu ambaye niliye naye, kwa sababu hata ukifika nyumbani utamkuta kama mtu ambaye yeah, kuna kipindi anakuwepo nyumbani, kuna kipindi ambacho hicho cha kuroll anaweza akaroll.
Kwa hiyo sasa hivi yupo nyumbani.
Siku nyingine tunakaa nyumbani pamoja, siku nyingine mimi naendelea na mambo yangu sehemu nyingine, yeye namwacha nyumbani. Siku nyingine anaweza yeye, bwana, mimi naenda sehemu fulani midai fulani narudi, na kweli atarudi. Umeona, kwa sababu kiukweli mtu kama hana mahusiano na wewe au hakupendi, nafasi yako inakuwa ndogo. Pisi inaenda kwa Mnyamwezi.
Okay, Bada, mpaka sasa una maex wangapi?
Yeah. Story ya maex wangu bwana, naona kama tuiache.
Wangapi? Tuambie una maex wangapi?
Na maex tu tofauti tofauti.
Wangapi? Yaani idadi. Au ni mpaka wanasaulika?
Ujue maex mi mara nyingi yani kwamba nilikuwa yani mahusiano ambayo labda naweza nikakumbuka ni mahusiano hayo ya kwanza ambayo tulianza na aka crush na alivyo crush huyo alivyopita hivi alivyopita hivi. Hao waliopita katikati wote sio watu ambao mi naweza nikawakumbuka. Ndio maana nimekuambia hawa ni vidudu ndoige ambao wamepita na tumeflash, yani tunakaa tuna flash kwamba tunafuta meza pap, tunaendelea na life letu. Kwa hiyo hakuna ex ambaye yoyote mimi sijawahi kuoa, sijabahatika.
Ushawahi kuoa? Na ushawahi labda kuwa na mchumba ambaye tayari ushamtolea barua mahali, ikawa bado process za ndoa?
Hicho kitu pia sijawahi kufanya. Yeah. Yeah, sijawahi kufanya.
Sio kweli.
Kweli tena, sasa mimi si ndo naongea.
Kwani kabla ya huyu wa sasa hivi,
Yeah. Yeah. Yeah.
yule aliyotoka alikuwa ni mwanamke wa aina gani?
Yeah.
Yaani mlikuwa mnaishi vipi?
Mahusiano kwa sababu mimi ujue ni mtu ambaye ndio maana ni mwanzo nimesema nikiwa na mahusiano mtu atafahamu, kwa sababu ukiacha yani mimi watu wengi wanapenda kuingia wajue mahusiano yangu, nani naishi naye, nani iko vipi, umeelewa? Kwa hiyo na pia mwanamke ambaye anakuwa na mimi mara nyingi nakuwa naye, yani watu wanamfahamu kwa sababu studio iko nyumbani kwangu. Kwa hiyo akifika mtu kama na mahusiano atajua kabisa kwamba mtu wangu ni fulani, umeelewa? Na pia sina tabia kwamba niwe na mwanamke huyu niwe na mwanamke yule. Kwa hiyo kama ikitokea amedumu na mimi ndani ya miezi 6, miezi 7, maana yake watu wote ambao walikuwa wanafika studio na watu ambao wananizunguka mimi wanakuwa wanamuona frequently, yani kila wakati wanakuwa wanamuona kwamba every day tunalala tunaamka, umeona hivyo, yani siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo wale watu kama wewe ulifika juzi ukaja leo ukamkuta tena, unajua kabisa kwamba huyo ni mke wangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Bada,
Yeah.
tutarajie lini ndoa?
Ndoa kwanza ni jambo jema, sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Ndoa ni jambo jema na siwezi kuipinga, lakini pia sijatangaza bado kama nitaoa karibuni au sitaoa karibuni.
Kwa hiyo hilo ni
lolote linaweza kutokea.
Tujiandae. Katika kazi yako ni changamoto gani ambazo unazipitia?
Kazi yangu ipi?
Ya uproducer.
Kazi zangu nimekuambia ni mbili.
Kuimba na uproducer.
Producer.
Tukianza kwenye kuimba.
Kuimba, changamoto ambazo ninapitia, kwanza ujue huku kwetu ni mbali sana na mjini ambako kuna masoko makubwa ya mziki. Kwa hiyo mimi natamanigi sana niwe karibu sana na masoko. Masoko ujue kuna vitu kama Boomplay, umeelewa, kuna Audiomack, kuna Deezer, ni sehemu ambazo unaweza ukauza mziki. Sasa kwetu huku tunakuwa tunakosa kitu kimoja kwamba connection mzuri. Umeelewa, ujue mimi sipendagi utapeli. Uniambie kwamba lipia 100,000 takufungulia kitu fulani afu mwisho wa siku kitu ukipati. Umeelewa? Lakini sana sana changamoto ni connection. Kitu cha kwanza ni connection. Lakini kitu cha pili kwamba support ambayo tunakuwa tunapewaga. Sasa hivi ndio ile support inaonekana, lakini bado haijakuwa kwenye uzito wake support. Wana na support ya wana mashabiki, japo wao wanajitahidi, lakini bado kuna kigepu fulani bado hakijazibwa. Hicho kikizibwa itakuwa sahihi. Kwa upande wangu wa production, changamoto ninazozipitia mara nyingi, mfano ukiunguliwa vifaa ghafla, inakuwa mtihani, unapambana pambana na nini, unaweka mambo sawa, kwa sababu si wote watafutaji. Ujue mimi ni hustler. Yaani mimi nilivyo ni hustler, yaani mimi maisha yangu ni mtu ambaye napambana na najua one day nitafika sehemu. Kwa hiyo changamoto yangu sana inatokea vitu kama hivyo, lakini pia unaweza changamoto nyingine unaweza ukawa ndio hivyo kama hizo, mfano uko kwenye mahusiano, umelala, unaamka asubuhi umechoka, jana umelala saa 8 labda usiku, unafanya kazi studio, alafu msanii anakuja na kuamsha saa 1 umeona, au saa 12, njoo tufanye kazi ndugu yangu. Unamwambia mwanangu nimechoka kinoma, alafu anakuambia najua uko na shemeji.
Lakini yeye anakuwa hakuelewi
Kwa hiyo unashindwa kunifanyia kazi yangu mimi kwa sababu ya shemeji.
kwa sababu ya shemeji.
Unaona vitu vinakata
Kwa hiyo lawama ndo hizo kama hizo.
lawama lawama, lakini vyote tunavi endo, ujue kichwa kinabeba mambo mengi sana. Vitu vingine ndio hivyo, hata huko kwenye production kwenyewe kuna visapoti ambavyo tunakuaga tunavikosa, ila kwa sababu kuna muda yani mziki uko hivi, yani mziki ukifanya kitu kikali, yani ukafanya kitu pa hata kama mtu ambaye wewe alikuwa kusalimii, yani hujuana naye anasema mwanangu fulani.
Anakusalimia tu.
Ndio maana kipindi niko Omilaiza kuna watu pia walikuwa wananijua, kipindi niko Bada kuna wana wengine pia wamenijua kutokana na vitu ambavyo nakuja kuvifanya.
Walikuwa wamekujua kupitia Bada.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwepo.
Bada, kwa kumalizia malizia tu, unamshauri vipi au unamwambia vipi yule kijana ambaye yupo tu nyumbani hana shughuli yoyote, labda anatamani kufikia malengo kama wewe na yupo tu hajapata support yoyote, unampa ushauri gani?
Yeah. Kitu cha kwanza, binadamu umeletwa duniani, umeelewa, hujaletwa tu ukaangushwa uwe yani ni mtu ambaye wa kuzagazaga, umeelewa. Dunia ina shughuli nyingi. Mimi nimekwambia kwamba nilipomaliza kidato cha 4, kitu ambacho kichwani mwangu kilikuwa kina kliki ni muziki. Na mimi naamini kijana yoyote yule ambaye kipindi yupo tu amefikia umri fulani wa kujitafutia, kuna kitu kina kliki kichwani kwake. Lakini kwa sisi watoto tuliozaliwa mazingira ya kawaida, kuna vitu tunaweza tukaviwaza ila kuvifikia ni kazi, kwa sababu huwezi ukasema nataka niwe rubani, umeona, au leo nataka nifike kwenye stage kubwa sana, wakati bado ile stage kwa maisha yako wewe ni ya chini. Lazima uwaze kwanza kitu kidogo ambacho unaweza kuanza kukifanya ili ufikie mafanikio. Kwa hiyo kikliki kitu hicho ambacho cha kwanza ambacho unaona kwamba bwana mimi nilivyo Kama nikipata shilingi 20,000 nikafungua mtaji wa kitu fulani au nikafanya kitu fulani, nitafika hapa. Nikishafika hapa, nitasogea hapa, nitafika kule, nitafikia ndoto zangu. Kwa sababu naamini sisi binadamu wote hata kama tukafikia ndoto bado tunahitaji zaidi. Yaani ukiwa mwenyekiti unahitaji uwe diwani, uwe mbunge, uwe mpaka urais na nini, umeona. Kwa hiyo kijana yoyote kwanza tusipende kukaa jobless, yani kukaa una kazi kijiweni na nini. Kujishughulisha, unaangalia kwamba wewe mwenyewe kitu gani unakiweza. Hata kama unacheza mpira, umeelewa? Weka juhudi zako, cheza mpira, hangaika, pambana. Je, wenzangu wanafika vipi malengo yao kwenye mpira? Unapambana ukiwa na juhudi zako na nini, watu wanakuona.
Okay, sawa.
Yeah.
Baada kwa kumalizia malizia tu, nyimbo gani ambayo mpenzi wako anaipenda?
Mona Lisa.
Kwa nini?
Anaimba imba sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Bada Omiliza aka Bada Beats.
Yeah.
Wanasemaga nini? Wamemnawa Bada.
Wamemnawa Bada. Chio.
Lakini pia tukumbuke kwamba tumedhaminiwa na Geju Printing Press ambao wanapatikana hapa hapa Masasi mjini mkabala na stendi kuu ya mabasi. Ukifika uwanja wa Fisi utawapata, au unaweza ukawasiliana nao kupitia namba za simu 0715507823. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako QTD QT Denga, au unaweza ukaniita QT Designer. Tukutane tena siku nyingine.